Ukilitaja jina la Rais Magufuli enzi za uhai wake, mafisadi wanatetemeka, wazembe wanahaha, wanyonyaji wanakimbia, wengi walimuita bulldozer. Kauli aliyoitoa katika moja ya hotuba yake, leo tunaishi kwa vitendo.
Na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka.
Nuru Tanzania haipo tena, upepo umezima mshumaa, wanyonge wanakulilia.
Mama Magufuli wangu tunampenda.
Tuombee tu sasa, sasa tumebaki ni kupiga magoti tuombe.
Nampenda mimi. Magufuli alikuwa mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wenye shida. Magufuli tutatetewa na nani? Magufuli jamani, ameenda, bado tunampenda Magufuli, bado tulikuwa tunampenda. Mimi wa Tanzania tulikuwa tunampenda Magufuli.
Mtoto wa mkulima John Pombe Magufuli alichukua hatamu kama rais wa Tanzania kwa mara ya kwanza siku aliyotimiza miaka 56, na amekuwa kiongozi ambaye amevuta hisia mseto hasa katika siku za hivi karibuni kutokana na msimamo wake kuhusu janga la korona.
Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu.
Kabla ya kuwa rais, alipachikwa jina la Tingatinga kutokana na namna alivyosimamia mipango ya ujenzi wa barabara nchi nzima akiwa waziri wa ujenzi, na baadaye akasifika kwa msimamo wake mkali dhidi ya ufisadi na kuchukizwa na uharibifu wa fedha za umma. Wakati janga la korona lilipoingia nchini Tanzania, Rais Magufuli hakuamini kwamba watu wanatakiwa kusalia nyumbani kama sehemu ya kujikinga. Aliwataka waende makanisani na misikitini kufanya maombi. Korona ambayo ni shetani haiwezi kuishi katika mwili wa Yesu Kristo, itachomeka mara moja, alisema Magufuli akiwa kanisani katika mji mkuu wa Dodoma. Magufuli alijipambanua kama mfuasi thabiti wa kanisa la Katoliki. Hatua zake zilizoangazia utendakazi na matokeo zilichukuliwa kama mfano kote barani Afrika, wengi wakisema kipindi hicho kuwa dozi yake ilihitajika kwa mataifa kushughulikia masuala yao mengi ya utawala. Katika siku yake ya kwanza ofisini kama rais, alituma ujumbe mkali kwamba asingevumilia tatizo sugu la utoro kazini kwa wafanyakazi wa umma na kuzuru Wizara ya Fedha na kuuliza walipokuwa maafisa mbalimbali katika wizara hiyo. Pia alikabiliana na kufuta maelfu ya wafanyakazi hewa kutoka katika mfumo wa malipo ya serikali na kuwatumbua hadharani maafisa waliotumiwa kama mafisadi ama kutofikia viwango vya ufanisi vilivyotakiwa. Wakati mwingine yote hayo yalifanyika katika runinga mubashara. Alianza pia kwa kukabiliana vikali na alichokiona kama uharibifu wa pesa za umma, huku akifuta sherehe ya kuadhimisha siku ya uhuru kwa mara ya kwanza katika miaka 54. Badala yake aliagiza pafanyike kampeni ya usafi nchi nzima, na yeye mwenyewe akiwa mstari wa mbele katika shughuli hiyo akizoa taka nje ya Ikulu. Katika mwaka wa kwanza wa utawala wa Magufuli, mtindo huu wa uongozi ulimpa sifa sana na hata kauli mbiu zikaibuka kwenye Twitter chini ya hashtag ya #WhatWouldMagufuliDo. Mwaka 2017, profesa mmoja wa Kenya alichukua hatua ya kufananisha mtindo wa Magufuli wa uongozi kama Magufulification of Africa wakati akitoa hotuba katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hebu tumzungumzie kwa ufupi kidogo Tingatinga huyu ambaye ameiongoza Tanzania kwa miaka 6 kwa mafanikio makubwa sana. Alizaliwa Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania mwaka 1959. Alisomea kemia na hesabu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alifanya kazi kama mwalimu wa kemia na hesabu. Alichaguliwa kama mbunge mara ya kwanza mwaka 1995. Alikuwa waziri kamili mwaka 2000. Alishinda urais kwa mara ya kwanza mwaka 2015. Alishinda kwa awamu ya pili tena katika uchaguzi wa mwaka 2020. Utawala wa Magufuli pia uliendelea kuchukua hatua nzito na zisizo za kawaida, mathalani kupitishwa kwa sheria zilizolenga kuongeza mapato kutoka kampuni za kimataifa za uchimbaji wa madini. Lakini Katika hatua hizo kubwa, Magufuli alichangia ukuaji wa Tanzania kupitia miradi mikubwa ya miundombinu kama vile kutengenezwa kwa reli ya kisasa ambayo ikikamilika itaziunganisha Tanzania na majirani zake, upanuzi na utengenezaji wa barabara kuu na ujenzi wa mfumo wa usafiri wa mabasi ya mwendokasi jijini Dar es Salaam. Pia aliongeza uzalishaji wa nishati ya umeme katika gridi ya taifa na kupunguza tatizo la mgao wa umeme. Moja ya mambo makubwa aliyoyafanya pia ni kulifufua shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania. Magufuli alimtaja kiongozi wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia alitetea uhuru wake na wa nchi yake changa kama kioo chake cha uongozi. Yaonekana namna alivyokabiliana na korona ni katika misimamo ya kutaka kuachwa huru na kile ambacho anakiamini, na nukuu, "Baba wa taifa hakuwa mtu wa kuambiwa la kufanya. Hawa wanaoweka haya masharti ya kujifungia wamezoea kutoa maagizo hayo ambayo hata Nyerere aliyakataa," alisema Magufuli kwa kuiga mfano wa namna Mwalimu Nyerere alivyokataa ushauri wa mataifa ya Magharibi ambayo wajamaa hawakuyaamini. Magufuli alizaliwa na kukulia wilayani Chato, kaskazini mashariki mwa Tanzania, pembezoni mwa Ziwa Victoria, na ameeleza katika uhai wake kuwa familia yao ilikuwa ni ya kipato duni sana. Nyumba yao ilikuwa ya nyasi na alichunga ng'ombe kama watoto wengine wa kiume kijijini kwao, na alikuwa akiuza maziwa ili kusaidia kusaka kipato cha familia. "Ninajua maana ya kuwa masikini," alisema Magufuli kwenye kampeni ya mwaka 2015, akiahidi kufanya kazi kwa juhudi ili kukwamua hali ya umaskini nchini Tanzania. Kabla ya kujitosa kwenye siasa mwaka 1995 na baada ya kumaliza chuo kikuu, alifanya kazi kama mwalimu wa hesabu na kemia na pia kama mkemia kiwandani. Alishinda ubunge kwa mara ya kwanza mwaka 1995 na moja kwa moja kateuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mwaka 2015, ikiwa ni miaka 20 kamili toka ajitose kwenye siasa za ushindani, Magufuli aliingia kwenye kinyang'anyiro cha urais, japo yeye mwenyewe alisema kuwa alijaribu tu. Chama tawala CCM kilimpitisha mgombea na hatimaye kushinda kwa wadhifa huo. Kabla ya kinyang'anyiro, mchuano mkali ulikuwa baina ya mkada Edward Lowassa na Bernard Membe, ambao hata hivyo walikatwa katika ngazi mbalimbali za chama. Uchaguzi wa 2015 ndio ulikuwa uchaguzi mkali zaidi katika historia ya nchi ya Tanzania baada ya Lowassa kuhamia upinzani. Hata hivyo, Magufuli alipata ushindi wa asilimia 58. Alinyakua ushindi kwa awamu ya pili katika kuzoa asilimia 84 ya kura, japo wapinzani walisusa matokeo ya uchaguzi huo wakidai kuwa kulikuwa na wizi wa kura.